1910 na nani 10 12 nafikiri, si ndio? Mpaka unakwenda na 14 Azam na Simba Sports Club, si ndio? Walikuwa wanatufunga. Azam Football Club wamesababisha sisi kuto kuchukua nafasi ya pili katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mvua inanyesha, wanakubali matokeo na Yanga, Simba anakosa nafasi. So Azam mwaka juzi, sijui mwandishi kama ulishaanza kuanza kazi au bado. Azam Football Club wameshindwa kutupa sisi nafasi ya kwenda kucheza fainali ya Azam Federation Cup Lindi. Udugu wa Azam na mjomba na shangazi unatoka wapi? Hii mnataka kuficha kile ambacho kimo. Waandishi, usaidieni mpira. Hamtaki kwa sababu si kana kwamba mjui, isipokuwa fadhila ikikununua mwisho unakuwa mtumwa.
Unamaanisha
Mnajua kilichotokea jana Kigoma, mnajua wamekutana mjomba na nani na shangazi, mnajua timu zilizocheza, jezi walizovaa wote zina maandishi mangapi? Semeni hili, usaidieni mpira. Mbona hamtaki kusema? Leo mmeshika Simba tu.
Kwa hiyo Kisugu, unataka kuniambia timu kudhaminiwa labda na GSM, inawezekana baadhi ya timu.
GSM umesema wewe, mimi nimesema 3,000. Isipokuwa mwandishi una taaluma, umekwenda kung'amua kile ambacho nakushukuru kunisaidia.
Sawa.
Nakushukuru kunisaidia.
Unahisi labda GSM kudhamini baadhi ya timu endapo ikiwa inakutana na Yanga zinaweza zikawa zinalegeza mechi?
Nakushukuru sana. Mpira una sheria 17. Sikiliza nikufundishe mwandishi. Mpira una sheria 17. Lakini 98% mpira unaendeshwa na kanuni. Lakini ukirudi katika uhalisia football sisi tumedukua. Maana yake kwamba tumeazima sehemu na sisi tunafanyaje? Tunauendeleza. Swali nikuulize, ligi ya nchi gani mwandishi nikupe ofa? Mdhamini mmoja na control vilabu 6. Leo nakupa ofa 20,000. Wewe kama mwandishi unataka kusaidia mpira na hili unaliona, na wewe mwandishi mchambuzi unaujua vizuri mpira kuliko mimi. Kanuni ipi inayotumika katika nchi yetu tofauti na nchi nyingine? Sisi ligi gani duniani mwandishi? 20,000 hapa nakupa. Mdhamini mmoja anadhamini timu 6.
Ah, no. Hiyo hakuna.
No, hiyo Kiingereza.
Sawa, hakuna.
Kama hakuna, wewe mwandishi unausaidia vipi mpira?
Kisugu unamaanisha
No, niache. Mwandishi unausaidia. Maneno ya Mungu hayaongopi yale wao waandishi wa habari na Mafarisayo. Leo yanathibitika.
Kisugu, mimi nilikuwa na swali moja.
Mwandishi anathibitisha namna mwenendo na muundo wa football yetu hakuna kokote, lakini mwandishi hataki kusimama kutumia mic yake
Kisugu, mimi nilikuwa na swali moja,
Kisugu mnakuwa
kusaidia mpira.
nilikuwa na swali.
mnalilia kelele kwamba kuhusiana na Simba akishinda uzioni kelele za GSM, lakini Young Africans ana
Nani kataja GSM?
Okay, Kisugu, unaweza ukatuweka wazi huyo anayedhamini timu zaidi ya moja
Nani kataja GSM?
Ni nani?
ni nani? Tuweke wazi.
Nenda kafanye research mwandishi.
Hapana Kisugu, tuweke wazi.
Nenda kachimbe, kazi ya mwandishi ni kuchimba.
Hapana. Kuna
Kisugu ni kama mnalilia kelele za GSM sasa.
Mwandishi kazi yake ni kuchimba, nenda kachimbe.
Kisugu, kwa nini leo hii Simba angeshinda angemfunga, ungelilia haya ya mtu kukudhamini timu baadhi ya tatu?
Sijalia mimi timu kudhamini tatu. Wewe ndio umezungumza na mwandishi leo umewasaidia wana Simba.
Ah, mimi nimesema GSM, wewe umesema kwamba kuna baadhi ya viongozi na kuna baadhi ya wakubwa.
Sijazungumza viongozi, nimesema kuna timu ikicheza herufi zao zinakuwa ngapi? Wewe ukadukua ukasema nani? Wewe ndio unisaidie mpira wetu kama unajua.
GSM. Sawa, turudi hapo, hizo timu ambazo zenye herufi tatu ni zipi? Tuwekane wazi.
Nitafute kesho saa 4 ofisini.
Hapana Kisugu, hapa hapa. Tuwekane wazi.
Nitafute kesho ofisini nitakwambia.
Kisugu, tuwekane wazi tu.
Nitafute kesho ofisini nitakwambia.
Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club duniani wataka kukusikia.
Nitafute kesho ofisini nitakwambia.
Utaniambia?
Ila nakushukuru sana mwandishi, umesaidia mpira wetu kwamba hakuna mdhamini mmoja akwenda kudhamini ligi zaidi ya
Ndio.
Yanga ananufaika na GSM.
Swali
No comment.
langu Kisugu. Azam TV pamoja na uongozi wa Azam wanadhamini ligi yetu. Kweli sio kweli?
Mwandishi, sio kweli.
Swali langu Kisugu, nijibu. Sio kweli?
Sio kweli. Kama una ushahidi Azam TV anadhamini ligi nikupe 10,000. Toa ushahidi.
Azam kama Azam wana haki ya matangazo.
Vitu viwili hivyo brasa mwandishi. Wewe umesoma. Usiingie katika mkenge. Mwandishi, usiingie kwenye siasa za mpira hizi.
Nini maana udhamini?
Tuachie sisi.
Kisugu, nini maana udhamini?
Nasema hivi, kwenye football
Kisugu, nini maana udhamini? Kisugu, nini maana udhamini?
moja ya udhamini, mimi kazi yake ni kudhamini mpira.
Kisugu, nini maana udhamini? Sawa, yule ambaye aliweka hela lakini mdhamini.
Azam ana haki ya matangazo. Tulia basi kwanza mwandishi, ngoja nikupe elimu.
Sawa.
Mimi mpira nchini naujua na taratibu nazijua mwandishi. Kuna kitu kwenye football kinaitwa haki ya matangazo.
Sawa.
Unapokwenda kupewa haki ya matangazo, maana yake wewe unakuwa sio mdhamini, na ndio maana leo Azam Football Club, Azam TV, hakuna klabu yoyote wanaovaa nembo yake. Ipo?
Sawa, hakuna.